Yes, ni muda wa update bana, mtu wangu, kama huja subscribe channel hii utakuwa unapitwa na mambo mengi sana, hivyo na kuomba tu gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe channel hii utakuwa umejiunga na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia channel hii kwa ukaribu kabisa, hivyo gusa neno subscribe, kila taarifa ambayo utakayodondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Ukisha subscribe utakuwa umejiunga moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani. Bado tupo na taarifa na sakata la klabu ya Simba kuachana na kocha wake Fadlu Davids kutimkia kunako miamba wa Morocco. Nazungumzia Raja Casablanca. Ameiacha Simba katika wakati mgumu na mwanzo kabisa wa msimu wa 25 na 26. Simba mpaka sasa mabosi wa klabu ya Simba wana haha ni wapi wa kumpata mrithi wa Fadlu Davids, japo majina matatu yapo mezani ndani ya klabu ya Simba akiwepo Miguel Gamondi kutoka Singida Black Stars pamoja na Nabi kutoka ambaye ameachana na klabu ya Kaizer Chiefs pamoja na kocha mkuu wa Madagascar ambaye alifikisha Madagascar kunako michuano ya CHAN katika fainali. Lakini kocha Miguel Gamondi amekubali kujiunga na klabu ya Simba kwa masharti mazito ama kwa masharti magumu ambayo amewaambia mabosi wa klabu ya Simba kama watamkubali kujiunga na klabu hiyo kama wanavyomhitaji yeye, yupo tayari kujiunga na klabu ya Simba kwa masharti yafuatayo. Hataki kuingiliwa katika maamuzi yake. Hilo ni sharti la kwanza. Sharti la pili, hataki kupangiwa kikosi. Hilo sharti la kwanza, na pia maamuzi yake yaheshimiwe ndani ya klabu hiyo ya Simba. Haya ndo masharti matatu ambayo amewapa uongozi wa klabu ya Simba. Yupo tayari kujiunga na klabu ya Simba lakini kwa masharti matatu. Sharti la kwanza, hataki kuingiliwa kwenye management yake, yani kwenye uongozi wake ya benchi la ufundi. Ya pili, hataki mambo ya kupangiwa wachezaji ama kupangiwa kikosi ndani ya klabu ya Simba. La tatu ni kwamba hapaswi kuingiliwa kwenye maamuzi yake. Haya ndo mambo matatu ambayo ama masharti matatu ambayo amewaambia mabosi wa klabu ya Simba kama wanamhitaji basi masharti hayo matatu yazingatiwe, basi yeye atajiunga na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu huu ambao umeanza wa 25 na 26. Yeye amesema hana kipingamizi cha kujiunga na klabu ya Simba, ila Simba na Singida Black Star wao wamalizane, lakini yeye ana masharti yake matatu. Cha kwanza, hataki kuingiliwa kwenye maamuzi yake, sharti ya kwanza. Sharti la pili, hataki kupangiwa wachezaji ama kupangiwa kikosi, hilo ni sharti la pili. Sharti la tatu, hapaswi kuingiliwa kwenye maamuzi yake. Ni mambo ambayo amewaambia uongozi wa klabu ya Simba kama tu Simba wanamhitaji basi yeye yupo tayari, ila kwa sasa wamalizane tu na Singida Black Star ili waweze kumchukua Miguel Gamondi kutoka upande wa Singida Black Star ili kuja kuvivaa viatu vya Fadlu Davids ambaye amebwaga manyanga na kutumkia Morocco kule kunako klabu ya Raja Casablanca, ndiyo klabu ambayo inatajwa sana ama ipo katika nafasi kubwa ya kumpata kocha Fadlu Davids ndani ya klabu ya Simba. Ni hayo tu mtu wangu, kama hujasubscribe channel hii gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula taarifa zote za michezo ambazo zinaendelea kwa sasa juu ya nani ambaye atatambulishwa kama kocha mkuu wa Simba baada ya kuondoka kwa kocha Fadlu Davids. Taarifa hizo pia utazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, na ndio maana Na kuambia gusa neno subscribe. Ukisha subscribe chaneli hii mtu wangu, taarifa zote utakuwa wa kwanza kuzipata. Taarifa zote za michezo, update zote, matokeo yote utayapata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kamkao wa kula. Leo tulikuletea taarifa hii hapa juu ya wale makocha watatu ambao walipigiwa upatu kuchukua mikoba ya kocha Fadlu Davids. Miguel Gamondi ni miongoni mwa makocha hao. Miguel Gamondi amekubali kujiunga na Simba kwa masharti matatu ambayo nimeeleza hapo awali. Masharti la kwanza, hataki kupangiwa mchezaji wala wa kikosi ambacho yeye atakipanga. Hataki kiongozi wowote kumpangia ama kuingia kwenye maamuzi yake. Ni moja kati ya masharti ambayo ameyazungumza. Sharti lingine, hataki mtu wowote kumwingilia katika mipango kazi yake, hivyo benchi lake la ufundi ataliongoza yeye kama yeye kocha mkuu. Hataki mtu mwingine kuweza kumwingilia katika kazi yake. Haya ndi mambo matatu ambayo kocha Miguel Gamondi amewaambia mabosi wa klabu ya Simba. Yeye hana kinyongo kujiunga na klabu ya Simba, ila tu mambo hayo matatu yanapaswa kufatwa na kuzingatiwa endapo atakubali kuiongoza Simba katika msimu mpya huu ambao wa 25 na 26. Ni hao tu mtu wangu, usisahau kusubscribe ili usipitwe na taarifa zote hususani maswala ya kimichezo na update mbalimbali kuhusu maswala ya kimichezo. Hapa ndipo mahala pake. Sisi kila siku tadondosha taarifa mpya humu ndani ili usipitwe na taarifa mpya ambazo zinadondoshwa kila siku kupitia chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Basi gusa neno subscribe, kila taarifa mpya ambayo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Asante kwa kutufuatilia, asante kwa kutuamini.